Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih kama yuhibbu rabbuna wa yardah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Fa inna khayral hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiendelea na kitab Nawaqidh al-Islam, tukiwa leo tuko naqidh ya tano au chenye kutengua Uislamu wa mtu, jambo la tano. Na naqidh ya kwanza, akhi Nasir, naqidh ya kwanza ni gani?
Ashirku fi ibadati llahi ta'ala.
Ashirku fi ibadati llahi ta'ala, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Naqidh ya pili, Muhammad Harith, Mr. Ali.
ومن جعل بينه وبين الله وسائط يأمرهم ويسألهم شفاعة وتوكل عليهم كفر.
Naam. Naam. Kafara ijma'an. Tayib. Naqidh ya tatu, Sheikh Marjan.
Man lam yukaffir al-mushrikina au shakka fi kufrihim au sahaha madhhabahu kafara.
Kafara. Ahsant. Naqidh ya nne, naam habib.
من اعتقد أن غير هدي النبي صلى الله عليه وسلم أفضل من هديه، وأن حكم غيره أحسن من حكم الذين يتبعون
Hukmu at-tawaghit
فهو
fahuwa kafir. Katika hizo naqidh nne ambazo kwamba tumemaliza kwa pale alipotuwafikia Allah subhanahu wa ta'ala, tumomba Allah ajalie tawfiq na kabul katika mioyo yetu. Leo tukiingia naqidh ya tano katika nawaqidh al-Islam yenye kuvunja Uislamu. Naqidh ya tano akasema al-muallif rahimahullah al-Sheikh Muhammad Abdul Wahhab rahimahullah, man abghadha shay'an mimma jaa bihi ar-rasul sallallahu alayhi wasallam walau amila bihi kafara ijma'an. Anasema naqidh ya tano katika nawaqidh al-Islam yenye kuvunja Uislamu wa Muislamu, jambo la tano, man abghadha shay'an mimma jaa bihi ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, mwenye kuchukia jambo au kitu alilokuja nalo Mtume sallallahu alayhi wasallam, walau amila bihi, hata kama akilifanya jambo kama lile, analifanya yeye analichukia, lakini japokuwa analifanya, anasema kafara ijma'an, amekufuru. Amelichukia jambo alilokuja nalo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hata hali ya kuwa yeye analitenda vile vile jambo lile, kinyume na yule anayelichukia na halitendi. Yule anayelichukia na analifanya vile vile atakuwa amekufuru kwa ijma' ya wanavyoni, kama alivyoikusanya nakala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ijma' al-ulama. Naam, wa minhum katika aqwali za maulama, ijma' al-ulama ala kufr man abghadha shay'an mimma jaa bihi ar-rasul, wanavyoni waliokusanya kauli ya kumkufurisha yule anayechukia jambo alilokuja nalo Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata akilifanya jambo kama lile, kwa kuwa nafsi yake au ndani ya moyo wake anachukia jambo kama ile, amekufuru. Qala al-Imam Ibn Battah fi kitabihi al-Ibanatu as-Sughra, katika Ibanatu as-Sughra Imam Ibn Battah anasema wujubu al-iman wat-tasdiq bi jami'i ma ja'at bihi ar-rusul, ulazima wa kuamini na kusadikisha Yale yote waliokuja nayo manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au mitume wa Allah, min indillahi, kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa bijamii ma qala Allahu azza wa jalla, na kwa yote aliyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, fahuwa haqqun lazimun, ni haki na ni lazima. Falau anna rajulan amana bijamii ma jaat bihi ar-rusul, anapiga mfano anasema falau anna rajulan amana, mtu akaamini yale ambayo kwamba yote aliyokuja nao mitume, illa wahidan, isipokuwa jambo moja peke yake, kana biraddi dhalika shay'in kafir, kule kwake yeye kurudisha lile jambo moja, amemwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuchukue mfano mdogo kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndiye ambaye kwamba ursila ila nasi kafa, kwa watu wote, ametumilizwa kwa watu wote ulimwengu mzima. Ukaamini yote aliyokuja nayo bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa jambo moja tu haukukuwa tayari kuliamini na kulikubali. Anasema Ibn Battah katika Ibanatu Sughra, kana biraddi dhalika shay, kule kwake yeye kurudisha lile jambo moja, kafir inda jamii ulama, huyo mtu amekuwa ni kafir murtad an din inda jamii alulama. Kwa hivyo tumejua katika naqidh ya tano, man abghadha shay'an mimma jaa bihi rasul sallallahu alayhi wasallam, kwa mwenye kuchukia jambo aliyokuja nalo Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala amila bihi, mtu akachukia lile jambo kisha hali ya kuwa hata kama akilifanya, naam, anakuwa qad kafara bihi, kafara ijma'an, anakuwa amekufuru katika ijma' ya wanavyoni, na kadhalika katika wanavyoni waliokusanya ama waliokwenda kumkufurisha mtu kama huyu al-Imamu al-Mirdawi rahimahumullahu al-jami'. Anasema Sheikh Saleh Al-Fauzan, قال الشيخ رحمه الله: من أبغض شيئا مما جاء به الرسول صلى الله عليه وسلم ولو عمل به كفر، والدليل قوله تعالى: ذلك بأنهم كرهوا ما أنزل الله فأحبط أعمالهم. Kwa hiyo ndio yale ambayo kwamba au waliochukia ma anzala Allah, alioteremsha Allah subhanahu wa ta'ala, fa ahbata a'malahum, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akapomoa amali zao. Ay abtalaha, fadalla ala anna bughdha shay'in mimma jaa bihi ar-rasul sallallahu alayhi wasallam riddatun 'anil islam wa annahu yuhbitu al-amal, kwamba kule kuchukia jambo alilokuja nalo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni kuritadi katika dini ya Uislam, wa annahu yuhbitu al-amal, na kule kuchukia jambo kadhalika alilokuja nalo Mtume sallallahu alayhi wasallam linakuwa ni lenye kuvunja amali zetu, subhanallah. Wadhalika anna usulul iman wa arkani, kwamba misingi ya iman na nguzo zake, arkanul iman au usulul iman, al-imanu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir. Mtu aamini, amwamini Allah subhanahu wa ta'ala, aamini malaika wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, aamini vitabu vilivyoteremshwa na Allah subhanahu wa ta'ala na mitume wake, na aamini siku ya mwisho, na aamini qadar, khairi yake na shari yake. Faman naqasa shay'an minha lam yakun mu'minan, yoyote ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kupunguza kitu katika hizi usulul iman, lam yakun mu'minan, hata hajakuwa ni mu'min. Wal muradu biqawlihi karihu ma anzala Allah, wamechukia yale ambayo kwamba yalioteremshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Sheikh, yashmalu alquran wa yashmalu sunna allati jaa biha ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, falladhi anzala Allahu ala qismain, inakusanya Quran, yani karihu ma anzala Allah. Mwenyezi Mungu aliposema dhalika biannahum karihu ma anzala Allah, yani yashmal dhalika alquran wa yashmal as-sunna, inakusanya aya hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Quran Maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kadhalika maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika hii aya katika Surat Muhammad, Mwenyezi Mungu aliposema dhalika biannahum karihu ma anzala Allah, sio Qur'an peke yake makusudio yake, bali inakusudia mpaka maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sheikh Fauzan anasema alqismu alawwal, kigawanyo cha kwanza, alquran, ni Qur'an, maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa huna sual mzee, sual, alquran makhluq au kalamullah?
Kalamullah,
Kalamullah. Wadalilu ala dhalik
inna nahnu nazzalna al-Qur'ana wa inna lahu lahafidhun.
inna nahnu nazzalna alquran wa inna lahu lahafidhun. Shubha ya mwenye kusema inna ja'alnahu qur'anan arabiyya, maana yake inna khalaqnahu qur'anan arabiyya, sisi tumeiumba Qur'an. Ja'ala kwa lugha ya Kiarabu ni khalaqa. Hasa mtu amekuja na shubha anakuambia ja'ala bimaana khalaqa, ni kweli ja'ala bimaana khalaqa. Inna ja'alnahu qur'anan arabiyya bimaana inna khalaqnahu.
Inna ja'alna al-Qur'ana arabiyan. Sasa ilikuwa ni katika lugha ya Kiarabu, sio kwamba ni nzuri kwa kalamu, ilikuwa katika ninavyofuatilia hivyo ni
Bado sijaridhika swali. Inna ja'alnahu qur'anan arabiyya, aya iko kabisa. Naam Sheikh.
Hiyo aya kulingana na hiyo aya yasema tumejalia Qurani, tumeumba Qurani Kiarabu, seti Qurani kutengenezwa ile kuifanya kuchaguliwa kwa Kiarabu ndio ilikuwa yani kujaliwa kwa ni Kiarabu.
Naam. Ndio. Sasa
Qurani yenyewe ni kalamu,
mimi nimekubali, lakini sasa huyu anakuregesha swali, anakuambia ja'ala bimaana khalaqa. Kwa hivyo ina maana Mwenyezi Mungu anasema inna khalaqnahu, yani alquran arabia, sisi tumeiumba Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu, sio?
kwa lugha ya Kiarabu.
Kwa hivyo Qur'ani imeumbwa, sio? Qur'ani imeumbwa.
khalaqa al-Qur'ana al-arabiyya,
Aya iko katika Qur'ani, inna ja'alnahu Qur'anan arabiyya, sawa? Imekuja hivyo, sawa? Lakini kwa lugha ya Kiarabu akakwambia ja'ala bimaana khalaqa. Ni kweli ja'ala bimaana khalaqa, ni kweli kabisa. Je, sasa hapo yule mwenye shubha anakwambia inna ja'alnahu bimaana inna khalaqnahu qur'anan arabiyya, isakuwa sawa hivyo?
sasa kuna kuumbwa kitu kwa lugha fulani,
Yani sisi tumeiumba hii Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu.
Ustadh, ile Kiarabu na kuna
pia kuna lugha
kuitumia Kiarabu.
Ndio.
Mungu aweza akasema mimi nitaijalia hii Qurani iwe Kisomali, naweza nikaijalia iwe Kiswahili, penye hiyo ataka kwake kuwe Kiarabu, lakini ile Qurani yenyewe asili yake haikuumbwa.
Sasa mimi swali langu ni kwamba
Ile kwa Kiarabu Mungu aligeuza akaifanya Kiarabu.
tayib, man yujib? Nani atajibu mashekh?
Na kujaribu tu kwamba jaala itakuwa na maana ya khalaqa, sawa, lakini tunaangalia ile siyaqul kalam, kisha ile kila neno lina maana yake kulingana pale penye liko.
Naam. Naam. Tayib. Tayib. Tayib.
Sasa kwenye ile aya haikuja kwa maana ya kuumba ya khalaqa, bali imekuja kwa maana ya kujalia.
Kivipi? Atakaomfafanulia mtu umtoe kwenye shaka umkinaishe, si ndio? Kama vile mnavyomwauliza mashekhe, mwauliza mnataka kukinaishwa, ama ukamwambia shekhe sijakinai bado, na huyu mwenye shubha hajakinai anakwambia inna ja'alnahu qur'anan arabiyan, inna khalaqnahu qur'anan arabiyan. Dokta Sheikh Ahmad, tulizungumzia katika darsa, si ndio?
ni aya inna nazzalna dhikra, hii yatosha kwamba haikuumbwa, imeteremshwa kalamu Allah, fahamu.
Tayib. Tayib.
Lakini hii ya lugha jaalna imekwenda katika kilugha, amejalia iwe ya Kiarabu, sio maana lugha ndio imekuwa ni makhluk.
Tayib. Asante Sheikh, tulizungumza Marjan, tulizungumza sio hapa ama?
Lakini kutoka kidogo.
Inna ja'alnahu qur'anan arabiyya, hapo tukasema kuna maf'ul mbili. Itakapokuja maf'ul mbili haimaanishi tena kwamba inna khalaqnahu. Lau ingekuja inna ja'alna qur'anan, ingekuwa hapo maf'ul peke yake ni Qur'an, ingekuwa kweli inna khalaqna alquran.
Kwa hivyo mtu wa shubha anakuja na kwambia inna ja'alna, na hii yako katika aqidatul wasitiya, shubha ambazo kwamba wanazitumia wale falasifa na Mu'tazila na Jahmiya, wakisema kwamba wale wanaosema kwamba Al-Qur'an makhluq, wakitumia kwamba hii aya inna ja'alnahu Qur'anan arabia, wakiwatatiza watu. Lakini inna ja'alnahu, alha hii ni dhamira ambayo kwamba ni maf'ul awwal. Alha inna ja'alnahu maf'ul awwal kwa ashabu nahwi. Kisha inna ja'alnahu qur'anan, qur'anan ikawa ni maf'ulu thani, sahibu nahwi uko Sheikh, Qur'an ikawa ni maf'ul thani. Kwa hivyo inna ja'alnahu qur'anan arabiyan, kwa hivyo hapo itakuwa inna sayyarnahu, tumeijalia Qur'ani ni ya Kiarabu, haiwezi kuja maana yake kwamba inna khalaqna. Kwa hivyo asikutatize mwenye kuja na shubha kukwambia kwamba Qur'an makhluq. Je, imekujaje ibara? Laiti ingekuja ni mafuul moja peke yake, ingekuwa kweli Qur'ani imeumbwa. Lakini Qur'an ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika hii aya ikawa imepatikana mafuul mbili, na maulama wa nahwu wakasema kwamba kule kupatikana kwa mafuul mbili, jaala ikawa haiji tena bimaana khalaqa, ikaja bimaana sayyarna wa ja'alna. Tayib. طيب، القسم الأول القرآن، وهذا هو الوحي الأول والمصدر الأول من مصادر الإسلام. Kigawanyo cha kwanza ni Qur'an, nayo ni wahi na ndio msingi wa kwanza katika misingi ya Kiislam. Na kismu ya pili as-sunna, hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo kwamba allati jaa biha ar-rasul sallallahu alaihi wasallam liannaha wahyun min Allah jalla wa ala, alizokuja nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi zake ambazo kwamba ni wahi pia kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu jalla wa ala yaqul an nabiyihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mwenyezi Mungu anazungumza na kusema kwa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hazungumzi kwa hawa zake isipokuwa ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anakuwa ni mwenye kuteremshiwa. Waqala ta'ala wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Mwenyezi Mungu akasema katika Qur'an, yale aliyowajilieni nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam fakhudhuhu, yachukueni, wama nahakum anhu, na yale aliyowakataza nayo fantahu, komekeni nayo. Fasunna hiya alwahyu thani walmasdaru thani min masadir alislam. Sunna au hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio wahi wa pili katika masdari ya pili au misingi ya pili katika masadir alislam. Baada ya masdari ya kwanza ni Qur'an, na masdari ya pili ni hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo anasema Sheikh, man abghadha shay'an mimma jaa bihi rasul sallallahu alaihi wasallam, mwenye kuchukia jambo alilokuja nalo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala waamila bihi, hata akilifanya jambo kama lile hali ya kuwa mwanzo amelichukia, kafara ijma'an, amekufuru. Famahabbatu llahi wa mahabbatu ma anzalahu a'zam anwa' al-ibada, kumpenda Mwenyezi Mungu na kupenda yale aliyoteremsha ni jambo kubwa na katika sampuli za ibada. Thumma mahabbati rasul sallallahu alaihi wasallam, kisha mahaba ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa mahabbati sunnatihi, fa mahabbati llahi wa mahabbati rasulihi yaqtadiyani mahabbati ma jaa anillahi wa rasul sallallahu alaihi wasallam, wa bughdhu shay'in mimma jaa عن الله أو جاء عن الرسول صلى الله عليه وسلم يقتضي بغض الله جل وعلا أو بغض الرسول صلى الله عليه وسلم، فهذا ردة وكفر بالله جل وعلا. Kule kupenda ambayo kwamba anayapenda Mwenyezi Mungu au aliyokuja nayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, na katika kuchukia, naam, kuchukia yale ambayo kwamba yaliokuja kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na yaliyokuja kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, Naam, inafungamana na kuchukia na bughdha Allah jalla wa ala, inafungamana na kumchukia Allah subhanahu wa ta'ala, au bughdha rasul sallallahu alaihi wasallam, au kumchukia mtume sallallahu alaihi wasallam. Fahadha riddatun anil islam, huku ni kuritadi katika Uislamu. Na hapa kuna masala ikhwa, mimi sijapata majibu yake, lakini naona kuna baadhi ya mashekhe waliyaleta masala ya lihya, masala ya ndevu. Shekh, ni swali kwa mfano tunajadiliana hapa sasa hivi masala kama haya. Anasema Sheikh, mtu hachukii, hajachukia ndevu, yani kwamba Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema yani katika hadithi zake nyingi kwamba wekeni ndevu na mpunguze masharubu, kitu kama hicho. Yeye hajachukia, lakini yuanyoa. Je, amekufuru katika masala kama hayo Sheikh? Naam. Yeye hajachukia kabisa, na anajua kwamba iko katika Uislamu na ni sheria ya Mungu na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Lakini yeye pengine mtu atakwambia nina dharura, wengine anakwambia siwezi kuweka kwa sababu anawashwa na nini, hali kama hiyo. Watu wengine wanatoa udhu kama hiyo, bali tuna mashekhe zetu rahimahullah walikuwa wengine hawaweki, hatujui kwa hoja gani na kwa dharura gani. Je, shekhe ni vipi hapo? Naam, ndio
La yukafar, hakufurishwi, bali tunasema hata yule mwenye kuchukia pia katika kunyoa ndevu, sema qad qala bihi jama min ahli alilm, ni kwamba ni madhhab ya Imam Shafi,
kabisa. Kwa yani masala uko nayo tayari, sio? Naam, aha.
sema kwamba hakufurishwi, bali anakuwa ni katika maasi, lakini hakuingia katika daraja ya kufru ambayo ni kafiri kwa kuwa ananyoa ndevu, lakini kasema tu ni haramu kunyoa ndevu, na lao akifanya hivyo atakuwa mwenye kupata madhambi.
Naam. Ndio kabisa. Kabisa. Lakini je, shekhe, kuna udhuru labda kwa mtu mwenye kunyoa, kunao misingi ya
Kama kuna udhuru basi sheria inaangalia
Naam.
Na kama mtu yachukia kuweka ndevu, na hiyo kuchukia sunna ya Mtume, na hiyo kumchukia kile yake Mtume
udhuru wake.
Ustad, naona tusome masala hapo ya Imam Shafi. Huyu alakha anasema ndugu yetu, kama mtu anachukia
Kuchukia
kuweka ndevu,
anachukia anakuwa ni asi vile vile, lakini hatuwezi kumwita ni kafir.
Sasa huku mwenye ana ndevu
yani anamaanisha yule alakha anamaanisha kuchukia kwamba ina maana amechukia ile hukumu ya, si ndio hivyo aliyokuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kuchukia hukumu ya Mwenyezi Mungu na mtume wake.
hii hijasema hukumu ya Mungu, alafu nisema man abghadha shay'an mimma jaa bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, chenye alikuja naye Mtume, na hii sifa Mtume alikuja naye, ama hii hukumu haishii
Naam, ndio. Na kuna nahyu zingine zinakuja kwa tahrim, ndio, lakini pia
Tayeb. Naam. Sema kwa Kiswahili Sheikh tuelewe. Makatazo mengine
naam, kuna makatazo mengine yanapokuja yanakuja kwa tahrim, yani kwa uharamu. Lakini pia mtu akiwa atakuwa ni mwenye kufanya jambo ambalo kwamba sheria imekataza, akawa ni mwenye kulifanya vile vile, hatoingia katika kufuru kwa hakika, lakini atahesabiwa kwamba ni katika asi. Unajua jambo la kumtia mtu katika ukafiri ni jambo kubwa sana, na dhawabiti zake lazima tuzizingatie.
kabisa kabisa,
Kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika ile aya, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi
an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim.
fitna. Na kwa hivyo ni katika kufuata mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam,
hii kwa nafsi gani?
tunaifuata vile vile.
Sema hii mfano
Wacha tuendelee.
Sasa kuna mtu kuchukia jambo ambalo kwamba amekuja nalo Mtume sallallahu alaihi wasallam, inada na takabbur, kwa inadi na kiburi sasa, bali na kuleta madharau kabisa, unafahamu?
Sallallahu alaihi wasallam. Na kuwa na naam.
Sasa na kejeli, na hapana budi huyu ataingia katika ile aya Mwenyezi Mungu kule kusema, abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum, ikiwa atakuwa anaenda katika misingi kama
Na kejeli, tastahziun baada imanikum.
sasa serikali hajatoa mfano, wala nani hajatoa mfano.
Acha tuendelee
Kwa mfano hii, mfano
Naam Sheikh Abu Abdullah,
hii ya kukufurisha.
ya kukufurisha.
twende mkutano mmoja. Naam.
Bali shekhe akiendelea mbele kuna mifano kuiweka.
Naam Sheikh.
Katika Surati Nisa kuna aya inasema, wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama ma taba lakum minan nisa'i ma.
Ha. Fankihu mathna wa thulatha wa ruba'. Tayib.
Sasa wanawake wengi aya hii atakwambia hatuipingi, lakini kuja kuitumia kukwambia nipe talaka yangu nenda kaoe mwingine.
Ndio.
Sasa hapa atakuwa amekufuru na ile aya kama hii imeteremka kwamba wanaume wanaruhusiwa mathna wa thulatha wa ruba, yeye akaona kumkalifisha bwanake, ukienda kuoa nipe talaka yangu. Sasa atakuwa amekufuru ile aya ama kukufuru ama anayo huria hapo.
Katika man abghadha shay'an, naona Sheikh wanaume tunacheka tunafurahi katika masala ya kuongeza wake Sheikh. Man abghadha shay'an, Sheikh Ibn Baz akasema albughdhu yanqasimu ila qismain, bughdhu mukaffar wa bughdhu tabi'i. Kuna ile kuchukia kwa ni maumbile ya mwanadamu imewekwa. Kuna bughdhu ya kukufurishwa mtu na kuna bughdhu tabi'i. Bughdhu tabi'i Sheikh akaleta Sheikh bin Baz akasema mfano wake kama mwanamke kuchukia mke wa kwanza kuchukia kuongezewa mke wa pili. Je, anakuwa ni mwenye kukufurishwa? La, hawezi kukufurishwa. Ile ni bughdhu tabi'i. Ni hasira kwamba Mwenyezi Mungu ameziweka kwa wale kina mama wanachukia, wanakuwa na hasira, wivu. Kwa hivyo anapokasirika, kwa nini unkwenda kumuolea? Si kwamba ndo amepinga hukumu ya Mwenyezi Mungu, la la, yeye amechukia tu kwa ile wivu. Ndio Sheikh analeta, Sheikh bin Baz anasema bughdhu imegawanyika sampuli mbili, bughdhu mukaffar na bughdhu tabi'i. Bughdhu mukaffar ni ile mtu kupinga sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lao mtu atasema hakuna hii mambo ya kuongeza kuongezewa wake, hakuna hii sheria kama hii, lakini amekasirika tu, anajua kweli iko na wanajua wenyewe, ndio tunajua mathna wa thulatha wa ruba, si ndio sunna wao wenyewe kwambia, lakini anakasirika. Ile ni bughdhu tabii, haimtoi katika ukafiri abadan kabisa.
Sasa yataka kabla hajaolewa aweke sharti yake hii. Sasa manake hajaomba talaka na bwanake hataki kumwacha.
Inshallah tutasonga.
Katika masala hayo shekhe, kidogo
Naam,
tulipata kusikia kwa shekhe akisema kuwa lau huenda kukosa pale yule mke wako akakuwekea sharti akwambia, mimi watakuja kunioa saa nimekubali, lakini sharti usiniongezee, na ukikubali itakuwa ndo hivyo hivyo, ishapita
naam. Mke wa pili. Ndio mmefungiana masharti kabla ya nini hamja.
la kuja muoa.
Ndio.
Umeenda kuposa, akakwambia sharti langu mimi nitakubali unioe, lakini sharti langu usiniongezee mke mwingine. Sikubali. Ukakubali, itakuwa ndo hivyo.
Lakini mashekhe tuzungumze, labda tuzungumze kwa siri. Hii ni jibila ya wanaume shekhe. Wanaume tunatamani wengi kuongeza wa pili na watatu shekhe, isipokuwa mgonjwa peke yake.
Ndio nasema, alisema swala hilo lisizungumzwe mbele ya kina mama, lakini tuzungumza hapa tu, yani kwa
Ndio. Kwa hivyo mzee, kuongezewa mtu mke wa pili, mwanamke ni bughdhu tabi'i, ni hasira za kisheria, haingii katika hii man abghadha shay'an mimma jaa bihi rasul sallallahu alaihi wasallam, au iliyokuja kwa Mwenyezi Mungu. Yeye hajachukia sheria ya Mwenyezi Mungu, alichukia ile tu ya.
Kwa hivyo hata ndevu ukiwa mtu kuichukia, lakini anyoa, lakini akitaka baadaye ataweka,
Naam, kweli. Na ndo Allah amesema hapa,
itakuwa na hapo hapo pia
Allah ndo amesema hapa kwamba haja hawi ni mwenye kukufurishwa, kwa sababu masala ya kumkufurisha mtu ni masala makubwa sana, watu wasikurupuke tu hivyo.
kabisa ile aya.
Lakini sasa yani itakuwa yule mtu ameasi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, ama pengine ana dharura? Nakumbuka kulikuwa na mashekhe zetu, Mwenyezi Mungu awarahamu, mashekhe wakubwa, lakini walikuwa hawaweki ndevu, sijui dharura ilikuwa ni gani, na mtu alikuwa yuko na hoja yake. Kwa hivyo ni masala. Naam Sheikh,
Ma kana lilmu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran,
an yakuna lahumul khiyara. Naam,
kisha baadaye hapo Allah akaeleza falamma qada Zaidun minha wataran, ni hapo hapo tu
zawajnaka.
Sheikh Ahmad, dalili imetolewa hiyo. Tuendeleeni mashekh, tutarudi hapo. Falwajib, anasema Sheikh, falwajib ala almuslim an yuhibba ma jaa, wajibu wa Muislamu apende yale aliyokuja nayo Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, na apende wayuhibbu ma jaa an rasul min as-sunna tabaan li mahabbati llah, na apende aliyokuja nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kufuatanisha mahaba ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, wa mahabbati hadha ad-din, na kupenda hii dini. Fa in kariha shay'an min dhalika fa hadha dalil ala adami imanihi, akichukia jambo ambalo kwamba Mwenyezi Mungu ameliteremsha au na mtume wake, hii ni moja dalili ya kupungua kwa imani yake. Kisha sema qauluhu walau amila bihi, yani mtu akachukia jambo lakini walau amila bihi, hata akilifanya lile jambo ambalo kwamba yeye analichukia, fa innahu la yakunu mu'minan, hawi ni mu'min. Fa innal munafiqina lamma kanu yubghidhuna Allah wa rasula wa kanu yubghidhuna alwahyi almunazzal wala yuriduna, kama qala ta'ala. Wanafiq hawa walipokuwa wanamchukia Allah subhanahu wa ta'ala na mtume, subhanallah, wakanu yubghidhuna alwahyi, walikuwa wanachukia wahi ambao kwamba wanateremka, na wala hawakuwa ni wenye kutaka wahi inayoteremka kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu aliposema wa idha qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah wa ila rasuli ra'aita almunafiqina yasudduna anka sududa, unapoambia njooni na katika yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu na mtume wake, utaona wanafiki wanakupinga, naam, anka sududa, na kukukwepa kabisa. Limadha yasudduna? Sheikh anasema liannahum yubghidhuna alkitaba was sunna. Jambo gani lililowapelekea wanafiki wawe ni wenye kupinga? Hakuna isipokuwa liannahum yubghidhuna alkitaba was sunna, hakika wao walikuwa wanachukia Qur'an na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio Mwenyezi Mungu akasema nadhani katika sura Tauba kwamba wanafiki amuruna bil munkar wa yanhauna anil ma'ruf, wanaamrishana maovu na wanakatazana mema. Wa in kanu ya'maluna bihi ma fi dhahir, na hapa ndo anakuja walau amila bihi, wa in kanu ya'maluna bihi ma fi dhahir, hata wakiwa wanayafanya kwa dhahiri, lakini yale mambo wao wanayachukia, wanachukia aya na hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio hii wakaingia katika maneno ya Muhammad Abdul Wahhab rahimahullah rahmatan wasi'a ma'al abrar, walau amila bihi, walau hata akiwa analifanya jambo kama lile, walakin yubghidhuna dhalika fi qulubi biqulubihim wa amalihim fi dhahir, wanakuwa ni wenye kuchukia hayo katika nyoyo zao, na wa amalihim fi dhahir la yufidu shay'an, matendo yao ya dhahir hayafaidishi chochote, liannahu taqiya wa junna. Hii ni taqiya ambayo kwamba wanaoitumia pia Mashia. Mashia wanasema sisi hatuwatukani masahaba za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanaficha tu huku, lakini sasa hii wanakuwa jiharan shiharan. Mashia wanawatukana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mmoja anasema katika mashia kule Tanzania, Sheikh Jalala anasema ile siku ambayo kwamba utakuja kunithibitishia Muawiya, anazungumza katika muhadhara na video yake iko, ile siku utakuja kunithibitishia kwamba Muawiya ni mwadilifu, asema naacha ushia naingia katika ahli sunna. Na kule Yaman katika upande wa Shamal North, ambao kwamba ni kwa Mahuthi, kuna jabali moja kubwa liko nadhani katika sehemu za mahala kunaitwa Subeha. Mashia hawa marafidha ambao kwamba wameshika kule sehemu za Yaman upande wa North, jabali lile unaambua, angalia akili za kipumbavu ndugu zangu, inapofika magharibi jamaa wanaenda na silaha zao bunduki, wanalipiga lile jabali. Jabali limeandikwa, limechongwa Muawiya. Muawiya ndio adui yao mkubwa. Namkumbuka sahiba yangu mmoja amefariki, Abu Muawiya Tanzania rahimahullah, alipata safari ya kwenda kule, ikabidi shekhe anapofika katika mipaka yao anaingia, anaitwa nani, jina lako tu nani shekhe? Asa mimi naitwa Hassan Awad. Hatumii yeye, anaitwa Abu Muawiya, kwa sababu zile chuki ambazo kwamba watu walizovishwa nazo ambao kwamba ni Mashia. Anasema ile siku utakaponambia Muawiya ni mwadilifu, basi mimi naacha ushia. Na haya mingi ambayo kwamba yamekuja kudhihirishiwa mpaka mashekhe zetu kutuzungumzia katika mamimba, ikiwa mashia wanazungumza katika vitabu vao kwamba Umar ibn Khattab alikuwa na ugonjwa. Umar ibn Khattab sahaba wa Mtume, naam, Umar al-Faruq yufariq baina al-haq wal-batil, anasema kwamba Umar alikuwa na ugonjwa, ugonjwa ule hautulii mpaka awe apate kuingiliwa na mwanamume. Subhanallah.
Mashia wanasema maneno kama haya. Leo tunakuwa tunacheka nao. Lazima ndugu zangu tuweke alwala walbara na kuweka na msimamo wako. Mashekhe waliosema rahimahumullah, kuwa na msimamo ni jambo gumu sana. Hivi masahaba wa Mtume watukane kwa matusi kama haya? Abu Bakar aambiwe sanamai Quraish. Inapofika siku ya Ashura, katika vitabu min aqaidi Shia, vitabu vao wenyewe Al-Bihar, Bihar al-Anwar kama sijakosea, Mashia iko katika vitabu vao kwamba wanakuja na mbuzi mmoja mkubwa na mbuzi wa kiume na mbuzi mwingine kidogo kitoto cha kike, wakiwapiga na champali na viatu mpaka wale mbuzi wanakuwa ni wenye kufa, wakikusudia kwamba ni Abu Bakar na Aisha, wakuwa wanawatahirisha kwa yale machafu waliyofanya. Leo wewe mu'min utakuwa ni mwenye kuamini vitu kama hivi. Na hii ndugu zangu si maajabu au mtu awe na shaka na bwana shekhe, mambo kama hayo yako kwenye vitabu vao wenyewe wameandika, na takia ambayo kwamba wanaishi nao mashia takia wanaishi nao kwa dhahira na kujilia kwamba sisi hatuwatukani masahaba za Mtume, lakini wanaficha hii takia ni moja mwa dini katika jambo lao au madhehebu yao ya kisha. Lazima mtu anapoingia katika ushia awe na takia, hata kudhihirishia, atakusalimia, lakini kumbe ni aada sahabati Rasulillah, ni adui mkubwa wa masahaba za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba kwa juhudi walioifanya yote, leo Umar ibn Khattab anakwenda kutukanwa kwa matusi kama haya. Leo wazazi wetu wanachukua watoto wao wanapeleka madrasa za kishia kwa malengo Qurani ya kule. Qurani ni moja tu bana, lakini haujui ni sumu gani mbaya ambayo kwamba watakuja kuwekewa watoto wako au vijana wako, banati zako, kesho itakuja kukugeukia, kesho itakuja kukukost, na itakuwa musabib aliyesababisha mambo kama haya ni wewe baba, ama ni yule mama pale, au ni yule msimamizi katika nyumba. Kwa hivyo jambo la aqida, ikhwani fillahi, ni jambo muhimu sana. Mashia wana mingi ambayo kwamba wanayozungumza juu ya vipenzi vya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume akituambia man sabba ashabi fa alayhi la'natullah, mwenye kunitukania masahaba zangu ni juu yake laana ya Mwenyezi Mungu. Mtume alisema hadithi sahihi. Lakini hawa ni watu tunakuta mashekhe sisi tunakaa nao tunacheka nao, na watu wanadhihirisha takia na ni tabia ambayo kwamba wako nayo. Lidhalika anasema Sheikh, limadha yasudduna liannahum yubghidhuna alkitaba wassunna wa in kanu ya'maluna bihima fi adh-dhahir walakin yubghidhuna dhalika biqulubihim. Kwa hivyo hiyo neno aliposema Muhammad Abdul Wahhab, man abghadha shay'an mimma jaa bihi rasul sallallahu alaihi wasallam, mwenye kuchukia jambo alilokuja nalo bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, walau amila bihi, hapo na ndio tabia aliyokuwa nao wanafiki, anachukia jambo kirohoni, lakini hata yeye analifanya, lakini basi analifanya tu, lakini kwamba kiundani wake anakuwa ni mwenye kuchukia. Tulipokomea Sheikh anasema wa illa fahum fi qararati anfusihim yubghidhuna alquran was sunna, hakika wanafiki wanakuwa katika nafsi zao ni wenye kuchukia Qur'an na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walihadha hakama Allahu alaihim bikufrihim wa annahum fi darki alasfali minan nar. Na ndio haya Mwenyezi Mungu akawahukumia, sio sisi wala mashekh, Mwenyezi Mungu akawahukumia kwa ukafiri na wa annahum fi darki asfali minan nar, na wao watakuwa katika tabaka za chini za moto. Maa annahum ya'maluna fi dhahir bilkitabi was sunna, pamoja na wao walikuwa wakitenda kazi kwa dhahiri ya kitabu ya Qur'an na Sunna, lakini kimoyoni walikuwa, lakin lamma kanu yubghidhuna dhalika fi qulubihim, walikuwa wakichukia ndani ya nyoyo zao. Saru kufaran ashaddu al-kufr, wakawa ni makafiri ashaddu kufrun, naam, wa adhabuhum ashaddu al-adhab, naam, na adhabu yao itakuwa ni adhabu kali juu ya adhabu. Fahum fi darki al-asfali minan nar, wako katika matabaka ya chini ya moto. Naam, fahadha min almunafiqin, hii ni kwa wanafiq ikhwani fillah. Amma alkufaru alasliyun, wale makafiri asili, fahum min alasli yubghidhuna risalati walkutub, ni asili yao kwamba wao wanachukia ujumbe wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maneno ambayo kwamba ni Qur'an ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu akasema katika Qur'an, wa idha qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah wa ila ar-rasuli qalu hasbuna ma wajadna alayhi abaana aw law kana abauhum la ya'lamuna shay'an wa la yahtadun.
Makafiri wanapoambiwa taalau ila ma anzala Allah, njooni kwa yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu na mtume wake, wanasema hasbuna ma anzala ma wajadna alayhi abana, yani yakfina, inatutosheleza sisi tulioyapata kwa mababa zetu. Awalau kana abauhum, hata ikiwa baba zao la ya'lamuna shay'an wala yahtadun, hawajui chochote wala hawakuwa ni wenye kuongoka. Na hizi ni itikadi ikhwa, ziko kwa baadhi ya wazee wetu ambao kwamba ni kwa kutosoma. Nakumbuka mmoja katika msikiti katika miji yetu haya, kuna lakh mmoja ni dai hadana Allah wa iyah, alikwenda kufundisha watu swala. Wazee walikuwa wakali, wazee wetu. Sio hivyo ndugu zangu katika imani, sio hivyo. Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma alikuwa ni kijana mdogo, na alikuwa Umar ibn Khattab akimchukua katika majlis ya masahaba, masahaba wakaanza kulalamika na kwamba kwa nini utakuja na kijana mdogo na sisi pia tuna vijana wetu. Lakini kuna siku Umar akawauliza swali ambapo kwamba ni aya gani Sheikh? Aya ambayo kwamba Umar aliwauliza masahaba akashindwa, akaijibu Abdullah ibn Abbas kwa udogo wake.
Suratu Nasr.
Suratul Nasr, eh?
Sababu nuzuli.
Sababu nuzuli yake. Tayib, idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Walipoulizwa kibaru sahaba, ulama sahaba, walipoulizwa na Umar ibn Khattab wakashindwa kujibu. Alipoulizwa Abdullah ibn Abbas akawa ni mwenye kujibu. Kwa hivyo vitu kama hivi unakuta kwamba mtu katika kufata jambo ambalo kwamba ni la ilmu, jambo ambalo kwamba ni la manfaa na la khairi, anasema sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Waqi' ibn al-Jarrah anasema la yandamu ar-rajul hatta ya'khudha amman fawqa. Sikiza maneno yenye hikma ya masahaba ambao kwamba wanatukana na mashia. Anasema Waqi' ibn al-Jarrah anasema la yandamu ar-rajul, hawezi kujutia mtu hatta ya'khudha amman fawqa, mpaka achukue kwa yule aliyoko juu yake, wa amman duna, na achukue kwa aliyeko chini yake, wa amman mithla, na achukue kwa yule aliyoko naye sawa. Lakini inna hadha alilma dinun fandhuru amman ta'khudhuna dinakum. Ikiwa ni mwenye kuchukua ilmu kwake ni mdogo, unachukua, unaangalia kwa unaichukua kwake ilmu. Ikiwa ni mkubwa wako, ikiwa mko naye sawa, usiwe na ubaguzi katika moyo wako kwamba huyu ataniambia nini, ni mdogo wangu. Haya masala kama la yandamu ar-rajul hatta ya'khudha amman fawqa. Lidhalika makafiri hawa al-asl wanapoambiwa njooni kwa alioteremsha Mwenyezi Mungu na mtume wake, wanaanza kusema inatutosheleza sisi tulioyapata kwa mababa zetu, au lau kana abaahum, hata baba zao yani wangelikuwa hawajui kitu wala hawakuwa ni wenye kuongoka. Qalu yakfina ma wajadna alayhi abana min al-adat wal ahkam al-jahiliya, yatutosheleza sisi tulioyapata kwa baba zetu katika zile adat na hukumu za kijahilia. Na katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema wa idha qila lahum ittabi'u ma anzala Allah, wanapoambiwa fuateni aliyoteremsha Mwenyezi Mungu na mtume wake, qalu bal nattabi' ma alfaina alayhi abaana, tunafuata yale tuliyoyakuta kwa baba zetu. Aw law kana abauhum la yaqiluna, hata ikiwa baba zao hawafahamu wala hawana uongofu wowote, wao wanakuwa ni wenye kukanusha. Falladhina yubghidhuna ma anzala Allah ala fariqain, wale wanaochukia aliyoteremsha Mwenyezi Mungu wako makundi mawili. Alfariqu alawwal alkufaru alasliyun wa hadhihi maqalatuhum, kundi la kwanza ni la makafiri mataghut al-asl, wale wako katika asili ya kufur, na haya ndio makala yao tuliotoka kuyazungumza hapo. Idha qila lahum ittabi'u ma anzala Allah qalu bal nattabi'u ma alfayna alayhi abaana. Alfariqu thani alladhina yad'una alislam, hapa tuweni makini, wa humul munafiqun, wale wanaodai ni Waislamu wako katika Uislamu, wa humul munafiqun, nao ni wanafiq. Waqad taqaddamat maqalatahum, na imekwisha kutangulia mazungumzo yao tuliyozungumzia. Amma almu'minuna, ama waumini, fa innahum yuhibbuna ma jaa anillahi wa rasul, wanapenda kwa yale yaliyokuja kutoka kwa Mwenyezi Mungu na mtume. Walidhalika qala ta'ala, Mwenyezi Mungu akasema, innama kana qawla almu'minin idha du'u ila Allahi wa rasuli liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na wa ulaika humul muflihun. Hakika ilikuwa kauli ya waumini wanapoitwa kwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake kwa ili wapate kuhukumiwa baina yao, wanasema sami'na wa ata'na, tumesikia na tumetii. Wa ulaika humul muflihun, na hao ndio wenye kufaulu. Yaquluna sami'na wa ata'na li'annahum yuhibbuna ma jaa 'anillahi wa rasuli, wanasema tumesikia na tumetii. Kwa sababu gani ndugu zangu? Kwa sababu wao wanapenda yale yaliyokuja kutoka kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wala yajiduna fi anfusihim harajan min hukmi Allahi wa hukmi rasuli, wala hawaoni uzito katika hukumu, katika nafsi zao kutokamana na hukumu ya Mwenyezi Mungu na hukumu ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mwenyezi Mungu akasema fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajiduna fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Katika aya hizi ambazo kwamba zinaelezea sifa ya waumini kwamba yale yanayokuja kutoka kwa Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, waumini wanakuwa ni wenye kukubali na nafsi zao ziko chonjo, ziko tayari kabisa, wala hawapati dhiki katika vifua vao kwa yale aliyo hukumu Mtume sallallahu alayhi wasallam au yale aliyohukumia nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wanakuwa ni wenye kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Sheikh Fauzan, ay la yajiduna fi anfusihim wa qulubuhum harajan, hawapati katika nafsi zao wala nyoyo zao uzito wote. Fala yaktafuna bilinqiyadi dhahiri bal yanqaduna dhahiran wa batinan wa yuhibbuna hukma Allahi wa hukma rasulihi sallallahu alayhi wasallam dhahiran wa batinan, wanakuwa ni wenye kukubali na kutosheka hukumu ya Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alaihi wasallam wa dhahiri na batini, na wanakuwa ni wenye kupenda hukumu ya Mwenyezi Mungu na mtume wake kwa dhahir na batin. Thumma la yajiduna fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima, kisha wanakuwa haiwi katika nafsi zao ni dhiki wala ni uzito wa waumini. Ndugu zangu, muumini wa kweli anapompenda Mwenyezi Mungu na mtume wake, anaposikia la Mungu na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, haiwi uzito katika nafsi yake, hali ya kuwa yeye ni mwenye kusema sami'na wa ata'na wa ulaika humul muflihun. Wanakuwa ni wenye kusema sami'na wa ata'na, tumesikia na tutatii yale yaliyotoka kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Fala ya'tariduna ala hukmi Allahi wa rasuli, lianna hawapingi hukumu ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, liannahum ya'lamuna annahu alhaq wal adl, wanajua kwamba hukumu ya Mwenyezi Mungu na mtume ni ya haki na ya uadilifu, wa anna aqibatahu hamida, na kwamba mwisho wake ni mzuri. Fahum la yuqaddimuna shay'an ala hukmi Allahi wa rasuli walau khalafa ahwaahum. Hakika masahaba na waumini, ndugu zangu katika imani, hawatangulizi jambo lolote mbele ya jambo la Mwenyezi Mungu na mtume sallallahu alayhi wasallam, wala hawatangulizi jambo ambalo kwamba lina khalifu matamanio yao, naam, wala mapendeleo yao. Fahum yatrukuna araahum wa raghabatihim wa yaqbaluna hukma Allahi wa rasuli, wanaacha maoni yao nyuma, naam, na mapendeleo yao, na wanakabili hukumu ya Mwenyezi Mungu na mtume. Liannahum ya'lamuna ma fihima min alkhair, wanajua yaliyomo katika khairi. Na ndio Abdullah ibn Abbas siku moja alipoambia masahaba maneno ya mtume sallallahu alayhi wasallam, masahaba wakawa wanamwambia Abdullah ibn Abbas, lakin qala Abu Bakar wa qala Umar. Abdullah ibn Abbas anawaambia aqulu lakum qala Rasulullah wa taquluna qala Abu Bakar wa Umar, nawaambia hivi amesema bwana mtume, na wewe unanambia kwamba amesema Abu Bakar na Umar. Yani kauli ya Mwenyezi Mungu na mtume haifai kutanguliwa na mtu yoyote yule, wala haifai kutanguliwa na fikra zetu na maoni yetu. Tutatoa nafasi ya adhana kisha tutaendelea kwa muda kichache. Ajilan haulai humul mu'minun, hukumu ya Mwenyezi Mungu na mtume wake iwe ni ya haraka au ni ya ajilan au ghair au wa ajilan, ya sasa hivi au kwa baadaye. Fahumul mu'minu haulai humul mu'minun, hao ndio waumini. Na ndio hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Bukhari na Muslim, Katika hadithi ya Anas, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, naam, aliposema la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Yani la yu'minu ahadukum bimaana la yakmul iman ahadikum, haikamiliki imani ya mmoja wenu hatta akuna ahabba ilayhi, mpaka niwe mimi napendeza kwake yeye kuliko mzazi wake wala mtoto wake wala watu wote kwa jumla. Iwe katika moyo wako ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndiye ambaye kwamba amechukua ranki ya juu katika nafsi yako. Na katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam, katika hadithi aliyopokea Abdullah ibn Hisham, anasema tulikuwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam na hali ya kuwa amemshika Umar bin Khattab mkono, subhanallah, akamwambia, faqala lahu Umar, ya Rasulullah, la anta ahabbu ilayya min kulli shay'in illa min nafsi. Umar akamwambia Bwana Mtume, ya Rasulullah, wewe unapendeza kwangu mimi katika nafsi yangu katika kila kitu isipokuwa nafsi yangu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, walladhi nafsi biyadi hatta akuna ahabba ilayka min nafsik, na hapa kwa yule ambaye kwamba nafsi yangu iko mikononi mwake ya Umar, mpaka niwe kwako wewe napendeza hata kuliko nafsi yako. Ndio Umar ibn Khattab radiyallahu ta'ala anhu, faqala lahu Umar fa innahu al'ana wallahi la anta ahabba ilayya min nafsi. Umar akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, wewe sasa hivi kwangu mimi unapendeza kulikoni kila kitu, hata nafsi yangu. Yani katika mahaba yangu, roho yangu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia, alana ya Umar, sasa hivi Umar, imani yako imekamilika. Leo mtu kama huyo ambaye kwamba alipatiwa tazkia na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna watu wanakuja kuwatukana masahaba za Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani bila hata kuwa na hofu. Ikhwa, tutakomea hapa, tutatoa nafasi kama kuna maswali moja mbili tatu.